Sasa unafundisha kwaya zaidi ya moja, kwa maana ya Cecilia Musoma na kwaya ya chuo.
Ndiyo. Yes. Musoma kipindi hichi sijafundisha sana kwa sababu siendi sana.
Mm. Ah, okay.
Yes, ni kwa sababu ya umbali na nini.
I mean Ndanda, Cecilia Ndanda, Cecilia Makuburi,
Lakini yeah, kwa hiyo nafundisha Cecilia Ndanda, Cecilia Makuburi na Mtakatifu Benedikto chuoni.
na Mtakatifu Benedikto.
Yeah.
Na wote unasimama kama wakati fulani mwalimu ambaye pengine ni wa kutegemewa fulani. Sasa tukipima kwenye kupima mafanikio ya kila kwaya, kuna kwaya inaweza ikawa inaona mbona kwaya fulani inafanikiwa zaidi kuliko sisi na mwalimu wao ni huyu. Haukutani na maneno maneno kwamba mbona Cecilia anafundisha wanafanya vizuri au sisi huku level yetu iko chini ukilinganisha na wao, au kwaya nyingine kujilinganisha na kwaya nyingine kwa sababu wewe ni mwalimu wa wote.
Naweza kusema sijui Mungu ananitetea.
Mm. Mm.
Mfano kama Cecilia Ndanda wananiambia sasa, unaweza wanaongea Kimtwara na sisi utufundishage vya huko Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo wana appreciate, wanawapenda sana Cecilia Makuburi sana.
Eh, mm, mm,
Kuna wakati nilikuwa nawatania, naambia Cecilia Makuburi wanataka kuja kututembelea.
mm, mm.
Mwalimu, tutaweza kuwapokea wale walivyo wakubwa vile?
Ah,
Inabidi tujipange sana, lakini wakija tutafurahi.
ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo shida nyingine nafikiri inatokea ni kwa sababu walimu wa muziki tunakuwa walimu wa kuwakaririsha nyimbo, lakini tuna nafasi kubwa sana.
Mm, mm, mm,
Naambiaga watu siku zote, mwalimu ndio moyo wa kwaya, viongozi ni brain, ni ubongo.
mm,
Hiyo mtu anaweza akaishi hata ubongo ukiwa
mm, ndio, ndio, ndio.
haufanyi kazi, lakini moyo ukisimama, moyo ndo hakuna maisha.
Mm. Habari imeisha, ndio.
Kwa hiyo walimu tuna nafasi ya kuwate, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kwaya, kati ya masaa mawili ya mazoezi, viongozi pengine watatumia dakika 15 tu, lakini sisi tunatumia, yes, means tuna nafasi ya kuinput mambo makubwa zaidi kwenye akili za wanakwaya na kuwatengeneza wanakwaya.
Mm, mm. Huo muda wote uliobaki. Mm, mm,
Kwaya yangu ya Ndanda, hata kwaya yangu ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, hata kwaya ya chuo wanajua katikati ya mazoezi kuna kitu nitawafundisha.
mm, mm,
Tuache hiki, hiki si sahihi, hiki ni sahihi.
mm,
Kumfundisha mwanakwaya akuone sio tu mwalimu wa muziki, lakini akuone pia mwalimu wa maisha ya muziki.
mm,
Kwa hiyo Cecilia Ndanda nawaambiaga kabisa, piteni kwenye Mtakatifu, wimbo ndio fundisha, nendeni kwenye video fulani ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, wameuimba, muangalie nzuri walivyofanya.
mm, mm,
Wakirudi kesho ukija zoezi unakuta simu zinalia ile audio.
mm,
Okay, kumbe unajua, okay, wanakusikiliza.
mm,
Yeah, unaambia kabisa kujifunza ni kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo chuki kwenye kwaya tuna embed sisi wanakwaya wana akili nzuri, tuna nafasi kubwa ya kuwatengeneza walimu.
mm,
Walimu tuna nafasi kubwa, lazima tuwafundishe, nasema tuwafundishe nyimbo, tuwafundishe muziki, namna ya kuimba, lakini tuwafundishe maisha ya muziki.
mm, mm.
Ni kitu muhimu sana.
Ni kweli.